Baadaye anasema kwamba tutakapovuka mbele kuna mtu anatuita na ana uhakika wa maisha yetu kuyafanya kuwa salama, kuwa salama salimini kabisa. Sasa zidi kubarikiwa wewe ambao unazidi kuingia Kariakoo na kutoka. Na kibali cha Mungu juu ya maisha yako, barikiwa na unazidi kufuatia katika social media. Rehema za Mungu ziwe juu ya maisha yako mkiwa unafuatia TikTok, YouTube pamoja na Instagram. God bless you. Mungu azidi kubariki. Endelea kufuatilia habari njema hizi ambazo tunazidi kuzisema katika mitaa. Warumi sura yake kwanza mstari wa 16. Bible inasema kwamba sitaonyesha haya injili kwa sababu injili ni kwa Mungu unaleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Gospel is good news. God bless you. Injili ni habari njema inayoleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Sasa katika maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu yamejaa vitu vingi na harakati nyingi za maisha. Ndani yake kuna changamoto nyingi, kuna milima na mabonde. Na kila mtu anatafuta namna gani ya kutoka, namna gani ya kuvuka sehemu fulani kuelekea katika sehemu nyingine. Lakini bahati mbaya kuna adui ambaye anatublock na kutuzuia tusipate kufanikisha na kukamilisha purpose ambayo Mungu ametuagiza kuja kuikamilisha hapa duniani. Kitabu cha Yeremia tunamkuta bwana mdogo mmoja jina lake anaitwa Yeremia. Wakati ambapo Yeremia na miaka 7, neno la Bwana likamjia Yeremia likamwambia, tazama Yeremia, nimekutenga kuwa nabii wa mataifa, nimekuweka kando kwa ajili ya kuhubiri habari njema na habari za ufalme. Sasa huyu ambaye anataja mahali hapa anaitwa Yeremia. Wakati Mungu anaongea na Yeremia, Yeremia alikuwa ni kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka takribani 7. Lakini Mungu anamtazamisha mambo ya ajabu na mambo makubwa sana na kumwambia kwamba Yeremia, kuanzia uko tumboni mwa mama yako nilikutenga uje kuwa mtumishi wangu, na nimekutenga uje uliazimishe jina lako Mwenyezi Mungu hapa katika dunia. Sasa kumbe unapoishi kuwa Mungu ana mpango na maisha yako. Hakuna mtu ambaye anaishi nothing till that imeenda. Kumbe unapoishi, unapoenenda, unapotoka, unapoingia, una makusudi ya Mungu ndani ya maisha yako. Huwa anasema hata kama mkute mtu ambaye haeleweki mtaani, ujue kwamba huyo mtu ana makusudi ya Mungu ndani ya maisha yake, na maana Mungu amezidi kuachilia pumzi na uhai ndani ya maisha yake. Kijana mmoja, nitaendelea kukupa hizi habari na Mungu ataenda kubariki maisha yako. Na leo Mungu ataenda kuangaza ndani ya duka lako na ndani ya biashara yako unapotoka na kuingia. Kwa sababu hizi ni habari njema na habari zake Mwenyezi Mungu ambazo zinanena na zinasema na watu wakazi wa maeneo haya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa mawazo na fikra zake Mungu anazokuwazia wewe ni njema na zinakupa tumaini na baraka ndani ya maisha yako. Kwa hiyo mbele hapo naona mnasumbuka sana fulani na kumpeleka katika sehemu nyingine. Bwana, kulikuwa kuna mtu mmoja, maandiko anasema alikuwa ni mfupi wa kimo, jina lake alikuwa anaitwa Zakayo. Fuatana nami, Mungu ataenda kubless maisha yako. Huyu Zakayo alikuwa ni mtu ambaye ni tata fedha ipo ankara inanukia maokoto ya kutosha. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya kazi kwenye serikali ya Kirumi wakati ambapo Rumi imetawala Israeli, wakati ambapo Israeli iko koloni ya Kirumi. Sasa huyu Zakayo alikuwa anafanya kazi kwenye serikali ya Kirumi na kazi yake ilikuwa ni TRA, wazee wa kodi. Sasa bahati mbaya zaidi, kazi ya TRA, unavumbele, kazi ya TRA ilikuwa ni kazi wakati wa zamani inaonekana kama ni kazi ambayo haifai. Kwa sababu gani? Watu wa zamani kipindi wamefanya kazi kwenye serikali ya Kirumi walikuwa wakipita mtaani kukusanya kodi Kirumi. Wakati huo Israeli mwakataa Warumi na Warumi bado wameweka territory mahali pale. Kama tunavyojua empire ya Kirumi ilikuwa ni empire kubwa sana wakati wa zamani. Ili take place karibia almost dunia nzima. Na bahati nzuri ni kwamba kalenda ambayo naitumia ni kalenda ya Kirumi ambayo imeanza mnamo mwaka 2000 wakati ambapo Yesu Kristo amezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe. Majira akabadilika, mfalme ambaye alikuwa anaongoza mahali pale Herode akachange hadi kalenda. Eh bwana, ujio huru ni baraa. Akabadilisha hadi kalenda. Kwa tunatambua hawa watu walikuwa na empire kubwa. Walikuwa na territory kubwa sana katika dunia ya zamani. Sasa huyu Zakayo huyu amefanya kazi kwenye serikali ya Kirumi, kazi yake ni kutoza ushuru. Kazi ambayo inaonekana ni kazi yenye dhambi, na kweli kwenye dhambi, kwa sababu alikuwa anatenda dhambi ya wizi. Sasa maandiko yanamtaja katika jiografia kawaida alikuwa ni mfupi wa kimo, yani milikimo. Lakini alisikia habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anahubiri wakati ameenda Nazareti, Bethsaida, Yerusalemu, tena mpaka Kapernaumu. Akisikia kwamba alifanya kazi na alihubiri habari njema na ishara na miujiza ilitendeka wakati ambapo analisoma neno lake na wakati ambapo ananena habari ya uzima na habari ya neno lake Mwenyezi Mungu ambaye amemwagiza kuja duniani. Na alipata habari kwamba watu ni wengi ambao walimsonga na wengi ambao walikuwa na mashida, wengine walikuwa ni wagonjwa, walipomsogelea walipona. Wengine walikamata kanzu yake tu akapona. Maajabu ambayo alikuwa nayo.
Huyu jamaa alikuwa hana uwezo kukuwekea mikono, alikuwa hahitaji kukuwekea mikono kichwani. Kanzu ambayo alikuwa anaivaa ilikuwa na maajabu bro.
Mwanga ni mzuri.
Watu walishika upindo wa kanzu wakapokea uponyaji. Wakati fulani ameenda, Biblia inasema kwa kuna kijiji cha watu ambao hawajiwezi, akafanya ishara za ajabu sana mahali pale, wengine akashika mavazi yake akapona. Si mwingine Bwana alimuita Yeshua, Waingereza akamwita Jesus, Waarabu akamwita Yeshua Almasi, Waswahili tukamwita jina Yesu Kristo wa Nazareti. Alizaliwa katika jimbo la Galilaya na katika kijiji kidogo kinaitwa Nazareti, mahali ambapo Torati na maandiko yalikuwa yameshasema jambo jema haliwezi likatoka Nazareti. Nazareti ya sasa unaweza kusema kama ni Buza au Manzese, yani sehemu ambapo watu wengi wanasema imekosa heshima. Sasa wakasema, je, jambo jema linaweza kutoka Buza au Manzese? Hawakutambua kwamba Mungu yeye huchagua vitu dhaifu kuvifanya kuwa vikuu. Mungu achagua watu wanyonge ili apate kuwakweza. Mungu achagua watu ambao wana ufahamu na hekima ili wapate hekima, ili waangushe wafalme ambao wana ufahamu na shida kutumia vizuri. Mungu hutumia vitu vidogo vidogo ili kwa ajili ya kutia mamlaka yake na ukuu wake na uwezo wake, ili mtu apate kuona. Ili yeyote atakayetazama atasema this is God, huyu ni Mungu ametenda, si mkono wa mwanadamu. Sasa Zakayo mfupi wa kimo akatamani sana kumwona Yesu, lakini asipate, kwa sababu Yesu akati anahubiri, halaiki ya watu ilimzunguka, nyomi ya watu alikuwa anatembea nayo. Kwa Zakayo akiwa mahali pale alistruggle namna gani atamfikia Yesu. Biblia inasema kuwa kuna mkuyu mmoja pembeni, akapanda juu ya mkuyu ili kwamba Yesu akikatiza angalau amuone. Sasa kwa sababu Yesu Kristo anajua yote, yeye alikuwa ni nabii, anajua mambo yote, ndio inasema alikuwa ni nabii. Wakati Yesu ameketi mlimani, anamwita mtu mmoja anaitwa Filipo. Filipo wakati amekuja kwa Yesu, akaenda kumwita mtu mmoja anaitwa Nathani. Akaenda kumwita mtu mmoja huyo. Wakati ambapo ameenda kumwita yule mwanafunzi wa Yesu, Biblia inasema Nathanaeli. Wakati Nathanaeli anakuja, Yesu akamwita kwa jina, akamwambia wewe Mwebrania usiyekuwa na ila ndani yake. Akashtuka akasema Bwana, akamtaja hadi jina lake. Akamuuliza wewe umewezaje kulijua jina langu? Yesu akamshangaza, akamwambia ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Wakati huo Yesu yuko mahali mbali sana na Nathanaeli. Akamshangaa. Yesu akamwambia usishangae kwa sababu nimelijua jina lako na kwa sababu nimesema ulikuwa chini ya mtini. Macho yako ataona vitu ambavyo haviwezi kuona, masikio yako atarindima kusikia vitu ambavyo hujawahi kusikia, miguu yako itatembea maili ambazo hujawahi kutembea, masikio yako atasikiliza makuu na atasikiliza neno la Bwana ambalo hujawahi kulisikia. Na kweli alimpa hizo ahadi kwamba macho yake ataona, masikio yake atasikia vitu vya ajabu, na mikono yake itagusa vitu ambavyo hajawahi kugusa. Na kweli Yesu anaiana, atakwambia kwa nini alimwambia hizo habari, na Yesu alienda kutimiza. Zakayo mtu mfupi wa kimo, TRA huyu amejaa masaibu kibao, dhambi ya wizi imekaa ndani yake, anatamani kumwona Yesu, ajue Yesu ni mtu wa namna gani. Maajabu hayo. Biblia inasema wakati Yesu anakatiza mahali pale, Zakayo mfupi wa kimo akaketi juu ya mtini. Yesu anakatiza ile mitaa. Jambo la ajabu, Yesu akanyanyua macho juu ya mkuyu, akamwona Zakayo mfupi wa kimo milikimo, akamwambia Zakayo. Zakayo akapata mshangao kwa sababu Yesu alikuwa aishi kwenye jumba ambalo Zakayo alikuwa anafanyia kazi. Akashangaa, first number one, huyu jamaa amenijuaje jina? Tunasema Yesu ni mambo yote ndani ya yote, Yesu ajua yote. Akashangaa, Yesu amenijuaje jina langu? Bible inasema wazi, Yesu akamwambia umeshangaa kwa sababu nimelijua jina lako, shuka katika mkuyu, maana leo nitaenda nyumbani mwako kupata dina. Bible inasema Yesu akachukua mguu kwa mguu, wakaelekea mpaka kwenye nyumba Zakayo. Alipofika kwenye nyumba Zakayo, Bible inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, na hayo nuru iling'aa sana gizani, nalo giza kuweza. Yohana 8 mstari wa 12, Bible inasema mimi ndimi nuru ya dunia, yeyote ajaye kwangu hatakwenda katika giza. Remi pesa shindeba, nikwambie habari, dhambi ni mfano wa giza ndani ya maisha ya mwanadamu. Zakayo alikuwa hajazukiwa na nuru, dhambi ya wizi na kuzidisha kodi ilikuwa imemtesa. Wakati Yesu ameingia katika nyumba ya Zakayo kwenda kuongea na Zakayo, Zakayo akatega sikio amsikilize Yesu kwa makini, maana Yesu ilikuwa ni jabari kutoka juu mbinguni, jiwe ambalo waasi walilikataa sasa ikawa jiwe la msingi. Kwa sababu gani? Nina na habari, Yesu Kristo alitoka juu mbinguni akaja duniani. Yeye hajatokea duniani, mimi na wewe tumetokea duniani. Baba yetu na mama yetu walikutana biologically, wakapata mtoto ambaye ni wewe, lakini Yesu Kristo alitokea juu mbinguni na akaja duniani, na ndo ambaye ana full information ya namna gani ambavyo tunaweza kuingia mbinguni. Hamna nabii ambaye ana information la kuingia mbinguni. Hamna mtume ambaye ana information size ya kuingia mbinguni, kwa sababu wote wamezaliwa duniani. Yesu Kristo wa Nazareti, mtu ambaye si wa dunia hii. Na Yesu wakati wote amekuja kumkamata, akasema mimi si mtu wa dunia hii.
Kwa sababu ningekuwa ni mtu wa dunia hii, mifumo ya dunia ingenipigania, ila mimi sio mtu wa dunia hii. Yesu ameingia nyumbani mwa Zakayo, jamaa mfupi wa kimo. Yesu akaongea naye habari za ufalme, habari za kutubu, habari za toba, habari za kuacha mambo mabaya na kufikiria njia ya toba, kwa sababu Yesu alikuwa na maathari ndani ya maisha ya mwanadamu. Ukimpa nafasi ya kumsikiliza tu, anaondoa kila dhamiri yoyote ovu ya ibilisi ambayo iko ndani ya vilima vya moyo wako. Yule Zakayo alikuwa na dhamiri mbaya ya wizi. Alipotega sikio akamsikiliza Yesu kwa makini, akatambua Yesu sio mtu wa kawaida. Biblia inasema kwamba Zakayo akatubu mahali pale, akamwambia Yesu, nisikilize, nimewadhulumu watu wengi mali, nimewanyima watu wengi mali, sasa nenda kuwarudishia wale ambao niliwakusanya kodi vibaya. Yule ambao nilimwia dinari 4 nitamrudishia dinari 8, yule ambao nilimwia dinari 2 nitamrudishia dinari 4. Yesu Kristo wa Nazareti akishaingia ndani ya maisha ya mwanadamu, huwa anabadilisha mandhari ya mwanadamu, huwa anabadilisha badiliko ndani ya roho ya mwanadamu. Korinto 2:5-17 Bible inasema hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo pala kitu Koronia, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Huyu Yesu ambaye ninamhubiri asubuhi njema leo, akishaingia ndani ya maisha ya mwanadamu, huwa anabadilisha maisha, huwa anabadilisha mtazamo, huwa anabadilisha mawazo, huwa anabadilisha mwelekeo, huwa anabadilisha kunena, huwa anabadilisha tabia mbaya ambayo shetani ameweka ndani ya maisha ya mwanadamu. Zakayo anapata msamaha, Zakayo anapata kutubu. Jamaa ambaye alikuwa na fedha TRA, anajua kwamba amekusanya kodi vibaya na ni dhambi, kwamba akifa moto na musu. Zakayo mtu wa haki akasema, sitaki kwenda jehanamu, nitamsogelea Yesu anipe information namna gani naweza kupata msamaha wa dhambi na kuirithi pepo. Let me tell something leo wakati tunasikiliza mahali hapa. Yaani tunapomnena Yesu Kristo ni tunanena nguvu ya Mungu ambayo iko ndani ya maisha ya mwanadamu. Kama akikubali na kuipokea, anaishi nayo, anatembea Kariakoo. Yesu Kristo wakati anahubiri Injili, watu wengi walivyomfuata, aliwaambia tubuni tumpate uzima, maana hii ndio kazi ambayo Baba ameniagiza kuja kuyanena maneno yake, na maneno ambayo Baba ameniagiza kuyasema ni haya: kuhubiria watu habari ya msamaha, kuambia watu habari ya toba, kuambia watu habari ya kurepenti, kuambia watu habari ya kubadilisha maisha yao, kuambia watu habari ya uzuri mbinguni, kuambia watu habari ya pendo la Mungu ndani ya maisha yao. Yohana 3:16, Mungu mwenyewe anathibitisha, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Bwana hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali wote watakaomwamini wawe wana uzima wa milele. Hii ina maana gani? Ina maana kumbe Yesu Kristo wakati anakuja duniani ni Mungu aliazima mwili wa Yesu, akaishi ndani ya Yesu, akatembea ndani ya Yesu, akambatanisha ulimwengu na yeye. Na ndio maana Kristo, Yesu Kristo, watu wanamuita wewe ni mwana wa Mungu, na Yesu kukataa, kwa sababu Yesu na Mungu wana umoja. Yohana 10 mstari wa 30, Yesu anatamka, anawaambia Wayahudi, je, hamjui kwamba mimi na Baba tuna umoja? Yaani kwamba mimi na Mungu tuna umoja. Ndio maana tunatambua kwamba mamlaka na uwezo ambao Yesu Kristo alikuwa nao haukuwa tu wa duniani, hata juu mbinguni, hata kuweza kusamehe dhambi ambayo nafasi alikuwa nao Mungu tu. Lakini Yesu alipokuja duniani ana simplify work, anaifanya kazi kuwa nyepesi ya kumpa ondoleo la dhambi mwanadamu, ya kumpa utakaso mwanadamu, ya kumpa urejesho wa kwanza. Zakayo mtoza ushuru, jamaa mwenye dhamiri ya wizi, alipokutana na Yesu mbadilisha maisha, alipokutana na Yesu mbadilisha tafakuri, Yesu akamtransform. Wakongo wanasema Yesu akambadilisha, Yesu akabadilisha mtazamo, Yesu akabadilisha kunena, Yesu akabadilisha tafakuri zake. Jesus. Tunapomnena Yesu, watazamaji wa Tanzania wenzangu, naomba nafuatia katika social media, ninapomsemea Yesu sisemei dini. Unaweza ukakaa ukasema labda mtumishi anahubiri dini ya Kikristo. Sihubiri dini ya Kikristo, ila namhubiri Yesu ambaye ni Kristo. Ila hapo sihubiri dini ya Kikristo, kwa sababu dini ya Kikristo ina taratibu, haina msamaha wa dhambi. Ninapomsemea Yesu nazungumzia nguvu ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu ambaye haichagui dini, kabila wala dhehebu lionalo. Na ndio maana tunapomnena Yesu sio kwa Myunani tu, sio kwa Myahudi tu, sio kwa mtu bara Asia tu, bali hata Afrika, Tanzania, pale yako watu wanamhitaji Yesu Kristo ili apate kuwasamehe madhambi yao Na kuwapa ondoleo la dhambi ndani ya maisha yao. Remute something neighbor. Kumeza misafa Torati kuondoa dhambi ndani ya maisha yako. Unaweza kaimeza na bado ukamvuta sigara moja Kariakoo. Unaweza kameza surati Mariam na bado ukawa mchawi kwenye duka lako. Unaweza kameza Mathayo na Ufunuo bado ugoro ukakushinda kuacha. Unaweza kameza surati Mariam, unaweza kameza Mathayo bado sigara ukashinda kuziacha, mibangi ukashindwa, uzinzi ndo ukakumanda, ukasimama kama msimu wa nguzo. Hivyo tunatambua kwamba sura hazina msaada ndani ya maisha ya mwanadamu. Maandiko hayana msaada ndani ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu hata shetani anajua maandiko. Kitabu cha Luka sura yake ya 4, Yesu yuko mlimani ameweza kufunga siku 40 bila kula wala kunywa. Huu ndio tofauti wa Yesu. Ukijaribu hiyo wewe unakufa. Wengine tunafunga saa 9 tunakula daku. Yesu siku 40 bila kula wala kunywa. Haya ni maajabu unajua. Hiyo ni funga ambayo hakuna mtume wala nabii ashaye kuijaribu. Ukijaribu umeenda. Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, alipomaliza kufunga siku 40, maandiko yanasema kisha kaja mjaribu akamjaribu Yesu. Akamjaribu kwa maneno mengi sana. Akamwambia kwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe na mkate. Yesu akamwambia imeandikwa mtu ataishi kwa mkate tu, bali katika neno linalotoka kutoka katika kinywa cha Bwana. Akampandisha juu ya kilima, akamwonyesha miliki zote za dunia. Akamwambia ukinisujudia mimi nitakupa miliki zote. Yesu akamwambia imeandikwa msujudie Bwana Mungu pekee na mheshimu yeye na kumwabudu yeye. Kisha akamwambia, akampandisha tena juu ya kilima, akamwambia jitupe, maana imeandikwa. Sasa shetani anasema imeandikwa, ina maana alisoma Torati. Ndio maana tunasema hata umeze surati Mariam, umeze Mathayo, haitakupa msaada kuikariri. Maana kuna utofauti kukariri sura na kuishi sura inavyosema. Kuna tofauti ya kumeza Ufunuo na kuishi Ufunuo inavyosema. Kuna tofauti ya kumeza kitabu cha Yohana na kuishi Yohana inavyosema. Sasa kimbembe kinakuja ni kuishi yale maandiko ambayo Mwenyezi Mungu ameyanena. Hapo ndipo kuna mtihani, na hapo ndipo shetani anatupiga bao. Sasa anajua Mungu kwamba kwa nguvu zako na kwa uwezo wako hauna uwezo wa kuishi na kutimiza kusudi la Mungu duniani na kuyafuata matakwa yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe mwanadamu ni mwili kwa katika fresh, uwezo wa kiungu uko ndani yako. Unahitaji uwezo wa kiungu upate kuingia ndani yako ili upate uwezo kushinda dhambi. Ndio maana ikamlazimu Mwenyezi Mungu amwachilie Yesu Kristo duniani aje anene na wanadamu kuhusiana na habari ya toba, kuhusiana na habari ya msamaha, kuhusiana na habari ya sanctification katika somo la damu. Kwa tunapomnena Yesu Kristo kaza Kariakoo, ni tunahubiri msamaha ambao Mwenyezi Mungu aliweka ndani yake Yesu Kristo. Waebrania 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yaani alivyotenda zamani Yesu anatenda na sasa. Alivyoponya zamani Yesu anaponya hata sasa. Alivyofanya ishara maajabu Yesu Kristo anafanya hata sasa. Biblia inasema Yesu Kristo akaletewa kesi ya mtu mmoja ambaye alikuwa amekufa kwa siku 4. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11. Huyu jamaa alikuwa ni rafiki yake sana na Yesu, anaitwa Lazaro. Lazaro amekufa kwa siku 4. Lazaro alikuwa na dogo zake wawili wa kike, mmoja anaitwa Mariamu, mwingine anaitwa Martha. Sasa watu walikuwa wanampenda sana Yesu. Lazaro bahati mbaya akapoteza maisha. Israeli mtu haraka akamtembelea Bwana. Unajua wakati napanda gari kuelekea Sinza, nikafika kwenye kituo kimoja nikamshangaa kona anasema mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo, mwisho wa nyodo. Nikashangaa mwisho wa nyodo ni wapi? Kuangalia kushoto mzee naona makaburi kibao. Sasa kumbe mwisho wa nyodo wanadamu ni kifo. Lazaro akakata mauti akafa. Mariamu akajua kwamba Yesu ashakutana na kesi kama hizi Bwana. Lakini Yesu alishinda kwa kufufua wafu. Biblia inasema akamfuata Yesu Kristo akati ameketi na wanafunzi. Akamwambia Bwana, yule mpendaye amepoteza maisha. Yaani amekufa. Yesu anamjibu jambo la ajabu. Anamwambia Lazaro hajafa, Lazaro amelala. Mariamu akamwangalia akasema huyu anaongea nini? Mimi kakaangu amekufa. Na Mariamu anamwambia hii ni siku ya 4 maana nimekutafuta sijakuona. Yesu akamwambia Lazaro hajafa, Lazaro amelala. Sasa angalia maajabu ambayo Yesu Kristo anayo sasa na hata milele. Yeye ni niko ambaye niko. Niko ambaye niko, yupo hata sasa. Anatenda hata sasa. Siku nne Lazaro kwa kaburini amekufa. Amelala hajiwezi.
Kapoteza maisha, maiti iko pale, watu wanaomboleza, huzuni imeingia kwenye nyumba kina Lazaro. Yesu anafika siku ya nne, watu washakata tamaa. Biblia inasema Yesu kufika mahali pale akamwambia, nionyesheni maiti ya Lazaro. Wakamwambia, Bwana, hatuwezi kukuonyesha, maana sasa naruka. Yesu akamwambia, nyinyi nionyesheni. Maandiko yanasema Yesu Kristo wakamsogeza karibia na lile kaburi ambalo Lazaro alimlaza. Maandiko yanasema Yesu akamwambia, funueni kaburi. Maandiko yanasema wakalifunua lile kaburi. Yesu angalia maajabu ambayo anayatenda. Na kwa nini nazungumzia hapa nguvu ya ufufuo? Nitakwambia kwa sababu gani. Yesu Kristo alipofika katika kaburi ya Lazaro, akamwita kwa kauli moja tu, akamwambia Lazaro, amka. Biblia inasema Lazaro akaamka, ambaye alikuwa na siku nne amelala, 4 days. Lazaro amekufa, yani hana mahusiano tena na dunia. Biblia inasema Yesu siku ya nne akamfufua Lazaro. Hadi maajabu ambayo Yesu anayatenda hata sasa. Akamfufua Lazaro. Kitabu cha Luka sura ya 10 kwanza mstari wa kwanza, Yesu anaita tena sala maswahaba 12, anasema tazama, nimewapa mamlaka kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu adui, wala hapana nguvu yoyote itakayowazuru. Ile nguvu ambayo Yesu Kristo ilienda akamfufua Lazaro ndio ile nguvu ambayo Yesu Kristo aliinena kabla ya kufa. Aliwaambia kana hakuna hata mmoja ambaye anaweza kaniua, bali mimi ninautoa uhai wangu, alafu kisha nitaurejesha tena. Yaani Yesu anazungumzia mauti yake kwamba ataenda msalabani, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Na anasema ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na ninao uwezo wa kurudisha uhai wangu. Una maana gani tunapozungumzia habari za mauti na habari za urejesho, habari za kifo za Yesu na habari za ufufuo wake Yesu Kristo? Hii ina maana gani? Hii ina maana gani wakasa Kariakoo? Ni kwamba Yesu anatuthibitishia kwamba wakati tunauza Kariakoo, wakati tunanunua bidhaa Kariakoo, kuna kitu kinaitwa kifo. Kifo kitakuja, lakini kuna kitu katika Biblia kimeandikwa kinaitwa ufufuo wa siku ya mwisho, yaani siku ya parapanda ya mwisho ambayo itafufua wafu waliokufa. Hii ina maana gani sasa? Ni kwamba kama mwanadamu yeyote atakayepoteza maisha mitaa Kariakoo, atakayepoteza maisha yani kufa, akifa hajamjua Yesu Kristo, akifa hajamwamini Yesu Kristo, akifa hajampokea Yesu Kristo, yaani siku ya mwisho, siku ya parapanda, parapanda itakapopigwa hatafufuliwa, atasubiria hukumu ya mwisho ambaye itakuwa katika jehanamu ya moto, ambaye atatupwa yeye pamoja na malaika yule mwasi, baba wa uongo, Ibilisi. God bless you. Kwa tunaposema kuhusiana na habari ya Yesu na ufufuo wa Yesu Kristo, Bwana, sisi ambao tunamwamini Yesu hatuishi kama mfamaji. Bwana, unaishije kama mfamaji? Yaani mfamaji ni mtu ambaye anatapatapa kwenye maji, anasema kushika, maana baharini hakuna mti, unakufa una matumaini. Paulo anaandikia kanisa la Tesalonike wa kwanza 4:13 hadi 17, anasema msiishi kama watu wasiokuwa na matumaini. Bwana, wale ambao tumempokea Yesu hatuishi kama wafamaji, yaani tunao hakika. Hapa ninapokuhubiria nao hakika. Parapanda hapa ikirindima, mzee na wachia Jesus sound. Sasa sijui mtagonga mapiano huko kwenye speaker, hata sielewi. Huu ndio hakika ambao tunao kwamba ukishapokea Yesu Kristo si maisha tu ya sasa. After death no punishment for you, yani baada ya kifo hamna adhabu ya mauti juu yako. Na Yesu anatuahidi ufufuo wa siku ya mwisho, na anatuahidi ameenda kutuandalia makao mahali alipo yeye na sisi tupate kuwepo. God bless you. Mahali alipo seto Yesu na sisi tutakuwepo. Kitabu cha Yohana sura ya 14, Yesu anatuthibitishia, anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama isingelikuwa hivyo nisingeliwaambia, maana nenda kuandalia makao, maana nilipo mimi na nyinyi mpate kuwepo. E Bwana, mbinguni kuna mageto, lakini mageto yenyewe kupenya na kuingia ni pako msadiki Yesu. Alafu kule mbinguni maandiko anasema katika kitabu cha Ufunuo sura yake 21 kwanza mstari wake wa kwanza, wakati Yohana yuko kwenye kisiwa cha Patmo, sehemu yenye giza, maana Wayahudi walimkamata Yohana. Yohana ndo alikuwa mwanafunzi wa mwisho wa Yesu kufa. Walimweka kwenye pipa la mafuta yamechemka, walipomtumbukiza mwanaume akayerera tu.